Bwana mtazamaji na mwana michezo mwenzangu kutoka nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambayo itafanyika shughuli ya kumnema mwali, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Azam FC dhidi ya Mwananchi Young Africans, mchezo ambao utakuwa na bato nyingi sana, watu wakitaja bato ya Feisal Salum Abdallah ambaye yupo kwenye kiwango bora sana akiwa na mabao 12 na assist 4, pamoja na bato ya Stephane Aziz Ki ambaye ana mabao 13 akiongoza katika ule msimamo wa ufungaji bora akiwa na assist 5. Nimekutana na mwenezi wa Young Africans Jimmy Kindoki, mmoja kati ya watu binafsi ambao mimi nawakubali sana. Najua ambapo ametoka, ana ushawishi mkubwa sana katika klabu ya wananchi Young Africans sana. Ni heshima kubwa leo kwa mara ya kwanza tangu awe na cheo cha uenezi mimi kufanya naye interview. Nimefurahi sana kukutana naye. Mambo vipi mtaalamu?
Inakuwaje ndugu yangu? Muda wewe umeadimika wapi yani?
Kama kawa.
Sijaelewa. Manake Yanga inafanya vizuri, tuitegemea sasa hivi contents nyingi mpate kutoka kwenye Yanga.
Ndio.
Alafu wewe tena ndugu yangu nikawa sikuone, nikasema huyu ndugu yangu amepata tatizo gani? Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, leo tumekutana na una afya njema, manake naamini eneo ulilokuwepo huko ulikuwa kwenye swala la kuokota.
Nilisafiri South Africa. Ndio.
Na mimi nakujua ndugu yangu kwenye eneo hilo huwa ulazi damu. Lakini naomba interview ikiisha usiokote kwangu mwenezi bwana.
Mwenezi wewe una baya. Mimi nataka uniambie kwanza, maanake miongoni mwa watu ambao nawaheshimu kauli zako ni wewe. Mambo mawili makubwa baada ya dakika 90 unanipaga yatatokea katika mchezo wa leo. Nataka na mambo mawili kwanza uanze nayo.
Yanaweza yakatokea mengi, lakini kwa sababu umesema mawili, jambo la kwanza Yanga atashinda. Umeelewa eh? Atashindaje? Kwa wale ambao waliwahi kuiona mechi iliyopita, ilikuwa ni mechi ya piga ni kupige. Yaani Azam anatufunga tunarudisha, tukimfunga yeye anarudisha. Tukakandamiza la mwisho ikawa kimya. Sasa leo nataka tupige ngumi jiwe, yaani ukipigwa irudi. Kwa hiyo na uhakika ukipigwa umekaa chini.
Ukipigwa unakaa.
Ndio ile hapa kati kidevu lazima ukae, ndio leo. Kwa hiyo hilo ni moja na uhakika. Lakini la pili ambalo na uhakika nalo ni kwamba baada ya mechi kuisha utaona wachezaji wa Azam wanakwenda kuwakumbatia wachezaji wa Yanga wakipongeza ubora waliokuwa nao na kuappreciate uwezo wao mkubwa, yani wakiomba picha pamoja na kuwapongeza.
Wakiwafuata kuomba picha.
Lazima utaona mtu mmoja ameweka mkono begani akimgusagusa hivi kwa nyuma kwamba wewe iko kitu utakiona baada ya mechi.
Kwa hiyo labda Fei nini anamfuata Mudathiri hivi nini azisikie.
Sasa hizi wacha wapige kelele. Wana askari yule mmoja kidole macho, askari mwingine yule macho kuona.
Wakina nani hao?
Zaka za kazi na mwenzake Hashim Ibwe. Make wale kwenye ranks za kijeshi wale tuna mmoja tunamuita askari macho kuona, mwingine askari kidole macho. Wale si wana kelele. Baada ya mechi sasa ikiwa inaendelea, wakati huo Mudathiri atakuwa kashafanya jambo lake, leo hatopiga simu.
Kwa leo hana haja ya kupiga simu.
Leo hatopiga simu, leo ataenda direct na kuambia wewe ni askari kidole macho na wewe ni macho kuona. Shughuli yangu mmeiona, nyinyi ndio nilikuwa nikiwapigia simu hamshiki. Leo tumekutana, nataka leo niwaambie hivi uso kwa macho ndio kitakachofanyika leo.
Mimi ndo Mudathiri haya habari. Anawaambiaje sasa?
Ndio utaona sasa kwa ndani ya dakika 90. Umeona wananchi wamepata kadi, yani hawa kila wanaponiona mimi hujua wanapata hiki kitu.
Watu wako hao.
Ndio maana uenezi. Sasa huyu mwana Yanga ameweza kupata kadi hapa. Ndio kwa mara ya kwanza katika nchi hii, katika historia, Mtanzania analetewa kadi popote pale alipo ya mpira wa miguu. Ni namna gani ambavyo tunawathamini sisi mashabiki wetu na wanachama wetu. Tunawaletea huduma popote walipo. Ndio maana leo tumeleta huduma hapa uwanjani. Na ndio klabu inaongoza kuwa na wanachama wengi waliokuwa kwenye mfumo rasmi. Sio unasema tuna wanachama
Hilo jambo kubwa mwenezi, inabidi tuongee la kwa heshima kabisa hilo. Hilo kubwa sana tutabidi tuongee, tukae chini tuongee.
unataka ulitafutie muda.
Muda, maana ni jambo kubwa hilo ambalo inabidi ulijibie.
Sawa. Sawa. Haina shida. Naam. Nakusubiri wewe sababu umeniambia hili nisiliongelee. Lipi unataka tulizungumzie?
Kiwango cha Feisal Salum Abdallah ambaye yupo katika kiwango bora sana. Tangu aje Azam mmecheza naye mechi tatu, Tanga moja, ile mechi ya FA mkawafunga 2-2. Hapa ile mechi ya 3-2 alikuwepo akufanikiwa kufanya vizuri. Lakini sasa hivi wamesema amewaka na akiwa anafunga karibia kila mchezo. Hawatishi Fei.
Fei ni mchezaji mzuri lakini hana bahati ya kuifunga Yanga. Hii namba moja. Lakini la pili, wa ubora ambao wanaosema Fei amekutana na timu zipi? Sababu angekuwa anafunga hayo magoli kwenye mechi za kimataifa, ningesema amekutana na wachezaji wenye endurance kubwa, ameweza kuscore, manake kuna kitu kimeongezeka au ameimarika. Lakini sasa kama anazifunga timu ambazo na sisi tunazipigaga 5-5, manake mimi naweza nikasema Fei ni mchezaji mzuri lakini bado hana uwezo wa Kucheza kwenye mechi kubwa. Umeelewa eh? Na ndio maana mechi zote kubwa za kawaida, hasa leo anakuja kucheza na mechi kubwa. Anakuja kukutana na akina Aziz Ki kwenye nafasi anayocheza yeye, tuna wachezaji bora ile mbaya. Yaani wachezaji afu ana roho mbaya ile mbaya ndio hapo kwenye nafasi anayocheza yeye. Yaani yeye ili aweze kutofunga sisi, kadri anavyozidi kulisogelea goli, anakutana na sura zenye roho ngumu ile mbaya. Si umeelewa eh? Kwa hiyo yeye mwenyewe ataanza kuhofia. Ndio maana unaona huwa hanaga reti ya performance nzuri kwenye mechi hizi kubwa, kwa sababu anakutana na wachezaji tafu ile mbaya, wazee wa kung'ata meno, wanapeleka moto, hawana masiara.
Kina Baka, Mwamnyeto.
Kwa hiyo Fei atafunga, lakini atafunga kwenye mechi zile za kawaida, ila kwetu sisi huku kidogo ata struggle.
Hawa atafunga kama hivi kwenye mwezi huu tuliokuwepo.
Hapana, hapana, hapana. Nasema atafunga kwenye mechi za kawaida. Lakini ni mchezaji mzuri, ila sio mchezaji mwenye kuamua mechi kubwa. Hii ni mechi kubwa. Hii ndio dabi ambayo tunasema kwa sasa hivi kwa Tanzania, ukiacha ubora wa Yanga ambao ni mbingu na ardhi, basi kama Yanga iko mbinguni, basi ardhi ndio iko Azam. Alafu wanaofuata wote wako chini ya ardhi.
Maanake anaanza mbinguni kwa Yanga, anaofuata huko chini ya ardhi ndo mnyama Simba.
Yanga ardhini yuko Azam. Huko chini ndo hatujui sasa. Ndo hatujui huko wanagombea.
Hutaki kuelewa.
Wanagombea ili waje ardhini hapa.
Kwa mpaka wafike mbinguni muda gani?
Mbingu na ardhi kaka, yani umbali ni mrefu. Kwa hiyo hii standard ambayo tumeiseti, ndio maana leo wachezaji wanavunja mikataba, inatajwa Yanga kwa sababu ya standard ambayo tumeiseti. Wachezaji wanaambizana huko Yanga sasa hivi wanalipa kwa wakati ile mbaya.
Kuna neema.
Yaani Yanga sasa hivi kuna neema. Yanga unajua Yanga analipa tarehe 24. Leo tarehe ngapi? 17. Kwa hiyo bado siku 6.
Au ndo maana tunaona au ndo tunaona maana Prince Dube amevutiwa na nyinyi.
Bado siku 7 tu.
Maanake tunaambiwa kuna ofa amepata, lakini inatajwa sana kwamba mpaka sasa hivi ashamalizana na Young Africans.
Washavutiwa wengi, sio yeye tu. Wanavutiwa wengi. Mpaka kuna baadhi ya viongozi wa timu zingine wanavutiwa kuja kuwa viongozi wa Yanga. Wapo.
Viongozi.
Wanavutiwa kwa sababu nani hapendi leo kuwa mwenezi wa Yanga? Nakaa na mashabiki wa Yanga na warasmisha, wanapata kadi zao kwa wakati, nalipo kwa wakati. Nani ambaye hataki? Timu inashinda, haina stress. Nani anataka kuongoza timu inashinda kimkakati?
Ngoja mwenezi tuongee taratibu. Kwa hiyo kuna watu inawezekana huko kwa request wanatuma wa timu nyingine.
Sasa kwa mfano
Sababu unakuwa na kadi kama hii.
unaona mashine sasa hivi kila utakaye mmoja mwambie kuonesha kadi yake. Hapo hapo uwanja Mkapa wote wana kadi. Wote. Unadhani kwa sababu gani? Ni kwa sababu tupo kwenye klabu ambayo ipo kwenye kilele cha mafanikio. Kila Mtanzania anatamani angekuwepo kwenye hii squad ya engineer. Kila Mtanzania anatamani. Si umenielewa? Ukiacha timu inavyofanya vizuri, hata kwenye eneo la uongozi pia, angalia namna timu inavyoongozwa, vijana tunaaminika, tunapewa nafasi, tunaonesha uwezo. Wanatamani tu wote. Kwa hiyo wachezaji, viongozi wote wanatamani kuja Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga itahusishwa sana. Itahusishwa sana na hao watu.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nisikucheleweshe mwenezi kwa sababu una jambo muhimu ambalo linakukabili pale.
Naam.
Sisi tuendelee na majukumu mengine.
Basi nawashukuru sana na mmetisha, lakini ningeomba kuanzia sasa muhakikishe kwamba mnasupport idara yetu ya wanachama na mashabiki, mwanze kuwaelimisha Watanzania juu ya umuhimu wa kulipa ada zao za wanachama. Ndio ukiwaambia kwamba ada hii wanaolipa ndio furaha wanakwenda kuipata uwanjani. Sasa hivi imefika hatua shabiki au mwanachama wa Yanga akija uwanjani, yeye anakwambia leo tutashinda ila ngapi? Yaani kitendawili ni ngapi? Na wenyewe wanakwambia wana mfumo Gamondi anao. Gamondi ana staili tatu za uchezaji. Kwanza anao hiyo push to start, ndio ile piga nikupige tuliocheza nao Azam msimu, ndio inaitwa push to start.
Push to start hiyo. Oya, ya kwanza hiyo push to start hiyo.
Lakini ya pili anayo inaitwa power play. Power play maana yake ni kwamba anakuachia wewe ucheze mpira, lakini mechi ikiisha Yanga kashinda.
Hiyo jioni biashara asubuhi
Hiyo ndio unasikia, ndio ukisikia ndio ukisikiaga jioni, ndio hiyo.
ndio hiyo.
Hiyo inaitwa power play hiyo, kulingana na aina ya mechi ambayo tunaiendea.
Hiyo ndio wapinzani wenu wanailalamikiaga hiyo, wanasema kama kuna
Sasa wana hawajui hiyo ni kitabu hicho. Gamondi anacho iko kwenye peji za mwanzo. Kuna ya mwisho inaitwa utatoa utoi.
ya mwisho hiyo
Hiyo ndio alipigwa mtu 5. Ukiingizwa kwenye huo mfumo,
ukishika jicho unapigwa mbavu.
ndio maana saizi ukiwauliza mashabiki wengi habari za asubuhi, wanakuambia sasa mbona wanatusumbua jioni, sisi tumelala na wake zetu.
Bwana Jimmy Kindoki anakuambia pisha mbele huko kushakuwa kubaya. Kakupa vitu vitatu, push to start pamoja na ile power to play pamoja na utatoa utoi. Huyo ni Jimmy Kindoki, mwenezi wa Young Africans ambaye anasababisha au anahakikisha mashabiki wa Young Africans wote wanajipatia kadi zao.